Kwa habari na matukio mbalimbali, bonyeza neno subscribe kisha kengele. Asante.
Awali ya yote, napenda nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuwa hapa siku ya leo. Kwangu mimi ni siku muhimu sana. Nasema ni siku muhimu sana kwa sababu tunaenda kufanya zoezi la sensa ya watu na makazi. Sisi watakwimu tunasema hivi, katika nchi yoyote ile duniani, ukitoa vita, zoezi linalofuata ni la sensa ya watu na makazi. Ni zoezi kubwa. Unamwona Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yupo hapa asubuhi. Sio jambo la mchezo. Hii inadhihirisha umuhimu wa zoezi hili. Basi nianze kwa kusema kwamba sensa ya watu na makazi ni zoezi ambalo limeendelea kufanyika ndani ya nchi hii tangu enzi za mkoloni na serikali za awamu zote. Sensa ya kwanza hapa nchini imefanyika mwaka 1910. Ni sensa ya kwanza. Zikaendelea sensa nyingine mwaka 56 kwa wakati huo Tanganyika, 57 kwa upande wa Zanzibar. Ikaenda hivyo sasa. Baada ya kupata huru 61 ndio tukafanya sensa nyingine Baba wa Taifa mwaka 67. Wakati huo tulikuwa Watanzania wapatao milioni 12.3 mwaka 67. Tukaja tukafanya sensa nyingine mwaka 78. Tukaongezeka Watanzania. Tukafika milioni 17.5 mwaka 78. Tukaja tukafanya sensa nyingine mwaka 88. Tukaongezeka kidogo pale. Tukafika milioni 23.3 mwaka 88. Tukaja tukafanya nyingine mwaka 2002. Tukafika pale milioni 33.3. Tukafanya sensa ya mwisho 2012 ambao tulikuwa milioni karibu 49. Sasa sensa ya sita itakayosimamiwa na serikali ya awamu ya sita chini ya mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambayo serikali hii imedhamiria kufanya sensa hii kwa weledi wa hali ya juu, inaenda kukusanya takwimu hizi ambazo zitatupatia takriban watu wapatao milioni 64 kwa rika zote. Ina maana tunaongezeka kila mwaka watu milioni 3.1 kila mwaka. Watu wataendelea hivyo. Kwa hiyo kwa msingi huo hatuna budi wote kwa umoja wetu kushiriki ipasavyo ili twende tukahesabiwe kwa hii idadi ambayo tunaikisia kuwa ni milioni 64. Wote tunafahamu kwamba nchi yetu imeingia kwenye uchumi wa kati. Ni sawa? Ni sahihi? Na tukikumbuka Baba wa Taifa alisema rasilimali watu ndiyo nguzo ya maendeleo. Nchi yetu hatuna shida ya rasilimali watu, lakini rasilimali watu hii ni lazima itambulike iko sehemu gani. Kwa sisi wataalamu wa idadi ya watu tunasema distribution of people. Ni mkoa gani unaoongoza na watu wengi, ili mipango ya maendeleo inapopangwa na serikali ilenge zaidi kule ambapo kuna watu wengi zaidi na marika tofauti. Hilo ndio jambo la msingi.
Na sensa hii inaenda kufanya kazi hiyo. Swala lingine ni kwenda kukusanya taarifa hizi kwa watu wenye ulemavu. Tunaendelea kushirikiana nao, kwa sababu mimi huwa nasema siku zote, wote tuliokaa hapa ni walemavu watarajiwa. Sasa hivi nimesimama na miguu yote miwili, naweza nikashuka hapa na mguu mwingine ukaanguka, tayari nikawa mlemavu wa kiungo. Kwa hiyo ni lazima tuwe na taarifa zao sahihi ili serikali iendelee kupanga mipango inayohitajika kwa kundi hili.